We wadaku, welcome to my Gulf Story Channel TV. Sai tena Wakenya wamefanya ile kitu Saudi. Tumekaa bila kupewa chai ya Wakenya. Sai Wakenya wameshafanya nini? Wameshachoma. Sasa iko hivi, kuna huyu msichana mwenye alihostiwa. Alihostiwa na kwa hiyo dalala, wako madalala wengi, sijui kulienda aje, wadalala wamempiga karibu dalala 5. We, si watu wako na power huku nje. Yaani Wakenya mnapata wapi nguvu ya kupiga Wakenya wenzenu? Anyway, hainihusu. Yenye inanihusu ni inasemekana huyu msichana alienda kwa room kwenda kuchukua cabbage. Mimi nasema story yenye iko kwa sababu hii ndio inasemwa, sisi hatujakuwa huko. Wenyewe ndio wanajisema. Sasa huyu msichana alienda kwa room kuchukua cabbage. Vile alienda kuchukua cabbage, alikuwa anasikia njaa, alikuwa anataka kufanya nini? Kukula hiyo ugali na cabbage. Sijui ugali na cabbage ama mchele na cabbage ama sijui kupisi na cabbage sijui, lakini alikuwa anaenda kuchukua cabbage. Sasa huyu mwenye amepigwa venye alikuwa ameenda kuchukua cabbage, huyu dalala wake alikuwa na Msudanese kwa room. Wakifanya nini? Wakikuzana ororo. Sio mimi nimesema juu mimi sikukuwa huko. Wakikuzana ororo. Sasa huyu msichana alienda bad time wakati huyu Msudanese anataka kumwaga. Sasa ndiye akafanya nini? Akaenda. Sasa vile alifungua mlango na akachukua cabbage, na huyu msichana hakukuwa ameona kwa nyumba kama watu wanafanya nini, wanaguzana ororo. Na sasa unajua huyu mwanaume Msudanese akitaka kuguzana ororo ni ule mtu mwenye akitaka kumwaga ni mtu mwenye anafanya nini, anashout. Unaona? Sasa hata hiyo sio shida. Hiyo ni kitu normal. Sasa kuna dalala mwenye anajiita Dalala Sarah Blessings. Dalala Sarah Blessings akona jina mzuri. Kapumpu kama mimi. Mtoto mwenye mrembo, lakini tabia haiendani na jina. Sasa huyu Sarah Blessings akasikia mauchungu. Mimi sijui alitoana wapi na msichana, akaanza kupiga msichana. Sasa wakanyang'anya msichana simu, wanaambia msichana atume location. Sasa ndio wanashindwa, msichana anatuma location, location anatoa wapi, simu anatoa wapi, na huyu dalala amechukua simu. According to me, huyu dalala Sarah watu wamemcomplain sana actually. Ni mtu anapiganga wasichana, ni mtu ananyimanga wasichana chakula, ni mtu akikupeleka kazi ukikataa na kupea suspension na kuitia wanaume wanakupiga. Ni mtu mwenye anaweza kufanya anything. Unajua wadau, acheni niwaambie. Kati ya dalala na Kemboi ni watu wawili tofauti, lakini wote ni kitu kimoja. Huyu dalala alikuja kama mfanyikazi wa kuosha choo kama wewe. Akapata opportunity kidogo hivi ya kwenda kufanya nini? Ya kupata connection ya kazi na wanaume. Hiyo ndio yenye wanatushindianga huko Saudi. Hakuna kitu kingine madalala wanatushindia. Ni hiyo tu, connection ya kazi na wanaume. Tena hawa madalala ndio wanakuanga wameoa wanaume, wanaekanga si wote, but najua some ndio wanakuanga wamechukua wanaume wanawaeka hapo kwa nyumba, wanalisha wanaume. Wanaume wako kule Kenya ama wapi kwa country yao na watoto, naye dalala ameacha watoto wake kule nyumbani wanasafa, lakini ako na nguvu ya kulisha mwanaume kwa nyumba. Hata hiyo sio shida. Shida yangu ni sasa, mbona wapige huyu msichana, wampige mpaka venye wanataka kumuua? Huyu msichana alipigwa. Alipigwa. My dear, alipigwa. Hey, msichana alipepetwa. Alipigwa mpaka akafaint. Kichapo. Sasa unajua msichana yenye anampiga ni toothpick. Mtu mwenye anapiga msichana ni dumba, mtu mnono. Sasa hata msichana akitaka kujidefend hawezi. Juu watu wanampiga ni wanono. Mijimama ziko huku Saudi zimenona, hata mimi nimenona. Lakini kuna madalala huku Saudi ni majimama, wamenona, wako na matako, wamekula za haramu, wamekula za nini. Yaani mtu amenona. Wanaonanga kingdom ni yao. Hawawezi kutoka huku, wanaonanga huku ni kwao. Ndio unapatanga most of dalala wengi wao wako na malaana. Ushaona dalala mwenye amenunua gari Kenya? Ushaona dalala mwenye amenunua mansion Kenya? Hakuna. Hakuna. Na kama wako ni wachache sana.
Dalala anakaa tu, kazi yake ni kukaa tu Saudi, akiongeza miaka nenda miaka rudi. Hakumbukingi hata kwao. Akisema next year naenda nyumbani, next year naenda nyumbani, na haendi. Yeye ako tu huko huku Saudi. Sasa huyu msichana akakuja akaresikiwa na mama mwingine. Imagine hawa madalala wote wako kwa top 10 dalala. Kuna group inajiita top 10 dalalas, yani ya madalala tu wa Riyadh. Sijui kama iko na mix ya Wajida wapi wapi, lakini ni madalala tu wapi wa Riyadh. Inajiita top 10. Sasa sijui hawa watu wanaendanga kudiscuss huko, twende tufanyie msichana wetu hivi, ama tuwapee bad location waende wakapigwenge huko na mbele mbele, ama rada ni gani, ama kunaenda aje? Unajua mambo mingi, as kama fellow woman unaweza kujiuliza mambo mingi kunaenda aje. Mimi kuna maovu siwezi ficha, kuna maovu siwezi ficha. Mimi hata mnichukie, kuna maovu siwezi ficha. Sasa walienda kule kwa group ya Chopa Danda. Wakaenda wakaongea huko, wakaongea huko, wakaongea huko kutaka kusolve kesi. Wakasolve kesi wakamaliza. Tena hiyo story ikabebwa kururu kwa group ya kiongozi. Sasa huko ndio discussion imekuwa. Sasa wanabeba maudi wakifanya nini wakifanya. Sasa huyu dalala naye amesema na ni lazima apate huyo msichana, la si hivyo atamfanyia kitu. Last year kuna story nilisikia ya huyu dalala alikujanga akazika msichana huko kwa makafana. Huko anajitanga kwa makafana huko desert. Waliendanga akazika msichana. Sasa mimi nilinyamaza juu hakukuwa sijui alikuwa mwapi, lakini walizikanga msichana. Hiyo story ikafanya nini ikaisha hivyo. Unajua mimi ama leo nakujanga kwa mtandao anajifanya watu ni wazuri. Hata wakuange wazuri. Hata wanakuanga wabaya sana. Sasa huyu msichana mimi sijui alikuwa amekosa nini aswa kikubwa kenye kilimfikisha hapo mpaka akapigu one touch. Unapiga msichana wa mtu one touch. Unamuuliza shida iko wapi? Unaanza kumuuliza ni nini? Msichana mwenyewe akikaa chini hata hajui nini inaendelea. Mimi nawaambianga ladies, ukitaka kutoroka, angalia yule dalala mgani mwenye anaenda kukuhost. Hao watu wanakuanga pretender kwa kamera. Dalala anakuanga pretender kwa kamera. Anaweza tu kupretend vile anakupenda. Ukishaingia kwake, ukishampea pesa zako basi, ulipe rent basi, anakupeleka bad location. Hataki kujua uko pahali umeenda kumeendaje, kunakaa kuzuri. Mwarabu akikunyima mshahara ni hivyo. Hakuna vile atakuja aanze kukupigania, aanze kusema ati pea mtoto msichana mshahara. Unarudi kwa nyumba, na isitoshe atataka bado pesa. You get it or you don't get it? You get it? Sa sometimes inafaa tunakaa chini tunaangalia ni mtu yupi ambao tunaenda kwake. Madalala wamebadilika my dear. Hawa watu wanapiga wasichana, hawa watu wanaua, hawa watu wanazika. My dear, unazikwa na unasaulika. Tutakujanga tu hapo kwa mtoto tuseme ati oh, justice for mtu fulani, ni kama alienda missing, ni kama kulienda kukaenda. Kumbe huyo mtu alifanyiwa nini? Alizikwa na huwezi kujua. Though tujaangalia tu both sides of story, lakini ile machungu yenye tuko nayo ni mbona huyu dalala anapiga huyu msichana? Why? Hiyo ndio kitu nataka nijue, kwa nini anapiga mtoto wa mtu? Mbona anapiga mtoto wa mtu as who? Na yule mwenye alirekodi hizo video akaambiwa asipost. Yeye naye akashare na rafiki yake, rafiki yake naye akashare na mwingine, mwingine sasa akaweka kwa group. Stories zikaanza kufanya nini kusambaa.
Stories zimesambaa, stories zimesambaa, stories zimesambaa, stories zimesambaa. Sasa tuwezi kujua kati ya huyu msichana na Dalala nani ako na makosa. Wapenzi watazamaji, finya hiyo notification na utoe maoni yako hapo kwa comment section. Kati ya Dalala na Kemboi, nani ako na makosa? Unaona? But sifa za huyu Sara nimezisikiza. Sifa zake ni mbaya sana. Yaani ni ule mtu ako na roho mbaya. Mtu anapiga wasichana wa watu. Yaani ni ule mtu ako na roho chafu hivi yani. Inside ako na roho ingine chafu chafu hivi. Ni mtu mwenye anapiga msichana ya ajali. Lakini ule kitu unapatangu unapiga msichana wa watu, pia we kitu moja siku moja kitakushika. Kitakuramba. Utajua hii dunia hakuna mama yako. Ni wewe tu peke yako hivyo. Na ndio unapata most of dalala wengine wakikufa wanazikwa huku Saudi. Wasichana wachangi hawaendi nyumbani kwa sababu ya maovu yao. Toa maoni yako hapo kwa comment section. Na msubscribe hii channel ya Gulf Story. Thank you.